감사합니다.
Asante.
네, 바울은 기도로 우리를 도우라 그랬습니다.
Paulo alisema tusaidieni sisi kwa maombi.
여러분이 이제 남은 생이 기도로 새로워져야 됩니다.
Maisha yenu yaliyobaki, maombi yanapaswa kufanywa upya.
또 우리 렘넌트들은 기도로 학업을 해야 됩니다.
Na pia Remnant msome kwa maombi.
예, 산업하는 분들도 기도로 성령의 능력으로 산업을 하셔야 됩니다.
Na hata ambao mnafanya biashara mfanye kwa maombi, mfanye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
그래서 여러분 생에 정말 이 체험은 꼭 해야 됩니다.
Kwa lazima ninyi mpate uzoefu huu kwenye maisha yenu.
예, 기도할 때만 뇌가 살아나요.
Tunapoomba tu bongo zetu huwa zinapona.
그리고 기도할 때만 이 영이 살아나요.
Na tunapoomba tu roho zetu huwa zinapona.
기도할 때만 보좌의 배경 누릴 수 있어요.
Na tunapoomba tu tunaweza kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu.
이제 기도를 안다는 것은 복음을 잘 이해한 겁니다.
Kufahamu maombi manake nini? Ni kujua Injili.
기도를 누리는 것도 모든 종교 기도 다 있습니다. 복음 누리는 기도가 시작됩니다.
Na hata kufurahia maombi ni kufurahia maombi, ni kufanya maombi ya kufurahia Injili, kwa sababu dini zote zinamwomba Mungu.
그런 새로운 인생이 꼭 시작돼야 됩니다.
Lazima ninyi muwe na mwanzo wa maisha haya mapya.
그래서 우리 렘넌트 보고는 그런 얘기는 네 하루에 아침에 5분만 기도해도 너는 굉장한 응답을 받게 돼요.
Ndio maana mimi huwa nawaambia Remnant, mtapata nguvu kubwa sana mkiomba tu dakika 5 kwa siku asubuhi.
요즘 아픈 사람들이 너무 많아가지고요. 부산도 가보면 그렇고 서울도 가보면 이 보고가 좀 아픈 사람 너무 많아요.
Siku hizi wagonjwa ni wengi sana. Nikipewa ripoti kanisa la Emmanuel Busani na Seoul, naona wagonjwa ni wengi sana.
그래서 여러분들이 아침 시간을 완전히 회복해야 돼요.
Kwa lazima ninyi mrejeshe kabisa muda wa asubuhi.
그래서 오늘 장로님들 보고도 그래 부탁했어요. 아침에 30분만 가지고도 모든 걸 회복할 수 있다.
Hata wazee wa kanisa nimewaambia, mkiwa tuna muda wa nusu saa asubuhi mnaweza kurejesha mambo yote kwenu.
아침에 정말 이 기도하고 운동도 하고 아침을 잘 회복시켜라.
Lazima kurejesha muda wa asubuhi kumwomba Mungu na kufanya mazoezi pia asubuhi.
렘넌트들은 특히 그래야 됩니다.
Hasa Remnant lazima mfanye hivyo.
기도를 정말 하려면 시간, 장소 정할 필요 없습니다. 그렇게 되어지면 실천 못해요.
Ili ufanye maombi ya kweli uhitaji kuamua mahali na muda. Huwezi kufanya utekelezaji kwa kufanya hivyo.
물론 실천하는 사람이 있긴 있습니다만 그는 아주 0.1%에 속하는데 기도는 그렇게 하는 게 아닙니다. 지금 하는 겁니다.
Wapo watu wanaweza kufanya hivyo, lakini ni wachache sana, ni asilimia 0.1. Maombi ni kufanya sasa hivi.
어디 있어요?
Wapi?
여기서.
Mahali hapa.
그냥 하는 겁니다.
Ni kuomba tu.
그래서 오늘 장로님들 보고 말씀드렸습니다만은 저 같은 경우는 아침 이렇게 할 때는 집회가 저녁에 있다. 그럼 저녁까지 저는 아침입니다.
Kulikuwa naongea na mzee wa kanisa nikamwambia mimi asubuhi yangu inaanza mapema, hata kama na conference jioni, muda wote mpaka jioni, kabla ni asubuhi kabla sikutana na watu.
사람을 만나면 그때부터 낮이에요.
Nikianza kukutana na watu wakati ule ndio mchana wangu unaanza.
집회 왔다. 그때부터 이제 낮인 겁니다. 그 이전에 아침이에요.
Nikienda kwenye conference ndio mchana wangu unaanza. Kabla ya hapo ni asubuhi muda wote huu.
그래서 30분 이렇게 하는 게 아니고 아침에 눈을 딱 뜨면 그때부터 몇 시간씩 움직이면서 기도합니다.
Sio tu nusu saa, tangu ninapoamka, ninapofanya mambo yangu yote, nipo kwenye hali ya maombi muda wote huu.
꼭 하셔야 됩니다.
Lazima kufanya hivyo.
여기 계신 여러분들은 뇌 세포가 0.5씩 매일 깨지고 있습니다.
Ninyi ambao mko hapa, seli zenu za ubongo zinavunjika nusu kila siku.
그래서 앞으로 어지간한 사람은 치매 다 걸립니다.
Ndio maana hata kule mbele watu tu wa kawaida watakutwa na magonjwa ya kisaikolojia ya akili.
이걸 치료하는 길이 의학적으로 증거됐어요. 천천히 호흡해야 돼요.
Imethibitika kimadawa, njia ya kuponya ubongo wa mtu ni kupumua kwa taratibu, deep breathing.
저는 그거를 몇 시간씩
Mimi nafanya kitu hicho kwa masaa mengi huku na namwomba Mungu, huku naomba maombi ya 777.
기도하면서 777 그거 다 하면서 좋습니다. 그래서 아침에 매일 여러분이 영적이면서도 실제 힘을 얻어야 돼요.
Kwa asubuhi kila siku mpate nguvu za kiuhalisia za kiroho kila siku.
매일. 그러면 낮에는 확인하는 거예요.
Basi mchana inakuwa ni kuhakiki tu, si ndio?
그렇잖아요. 저녁에는 이제 내일 위해서 답 찾는 것이고 이제 자니까 이제 결론 내리는 겁니다. 아침에 힘을 다 얻어야 돼요.
Na jioni kutafuta majibu na mahitimisho ya kesho. Asubuhi lazima kupata nguvu.
아침에 건강 다 회복해야 돼요.
Asubuhi lazima urejeshe afya yako yote.
아침에 여러분들이 막 몸을 회복 못하면 낮에 힘들어요.
Msiporejesha mambo yenu asubuhi, mchana unakuwa mgumu kwako.
그래서 여러분 생에 장로님을 부탁했어요. 최고의 망대가 뭐냐? 하나님이 무엇을 역사하셨는가를 세우는 절대 망대.
Kwa niliwaomba wazee wa kanisa kwenye maisha yao, ngome kamilifu nini? Kujenga ngome ambayo ina mapenzi kamilifu ya Mungu.
오늘 바울이 세계 복음화를 했습니다.
Leo Paulo amefanya uinjilishaji wa dunia.
그 팀들이 무슨 기도를 했을까요?
Ile timu na timu zake walifanya maombi gani?
그걸 여러분 가져가셔야 됩니다.
Lazima leo muondoke na kitu hicho.
제가 보기로는 놓치면 안 된다고 봅니다.
Mimi naona mambo haya hatupaswi kuyapoteza.
그리스도께서 하나님 나라에 대해 40을 설명했는데 이 단어를 사용한 사람이 바울이에요.
Kristo alielezea juu ya ufalme wa Mungu kwa siku 40, alotumia msamiati huu alikuwa ni Paulo.
그래서 여러분 인생 새로 시작하는 진짜 그 되어져야 됩니다.
Kwa lazima maisha yenu yaanze kwa upya, upya wa kiuhalisia.
우선 바울 팀들이 무슨 기도를 했냐를 확인해야 되겠는데 그거 하기 이전에 바울 팀 주위의 사람들이 기도 응답 못 받은 이유를 좀 확인해야 돼요.
Jambo la kwanza lazima tuhakiki timu za Paulo zilipata majibu gani, lakini wale ambao walikuwa karibu na Paulo walishindwaje kupata haya majibu?
본인들 모르고 있는 대부분 우리는 복음 아닌 걸 갖고 있습니다.
Asilimia kubwa watu hawajui, watu wana mambo wanadhani ambayo ni injili, kumbe sio injili.
그 첫 번째 뭔가 하니까요. 아, 요새 말이야. 우리 교회 분위기가 왜 이래?
Cha kwanza ni nini? Kwa nini kanisa letu liko hivi siku hizi?
왜 사도 베드로는 괜히 그 이방인 집에 식사해가지고 왜 이렇게 됐어?
Kwa nini mtume Petro ameenda kwenye nyumba ya mataifa amekula chakula na mambo yamekuwa hivyo?
복음 맞습니까?
Je, hiyo ni injili?
그럼 자꾸 저 옛날에 하던 그거 뭐 생각 이걸 전통 이런 거를 마치 복음으로 생각합니다.
Mambo ya zamani, ule utamaduni wa zamani ule, je, ni injili hiyo? Watu wanadhani ni injili.
조금 안 됐습니다만 하나님은 촛대를 옮겨버렸어요.
Haikuwezekanika, ndio maana Mungu akahamisha ule mshumaa.
이때 모여서 선교하자라는 사람 나온 거예요.
Wakati ule wakusanyika watu ambao wakasema tufanye umisheni.
세계를 바꿔버렸어요.
Wakaubadilisha ulimwengu wale watu.
안디옥 교회.
Kanisa la Antiokia.
그것도 중직자들이 일어났어요.
Na sivyo tu viongozi wa kanisa wakainuka.
쓸데없는 옛날 얘기하지 말고 복음운동 선교하자.
Msiongee, tusiongee maneno ya zamani ambayo hayana maana, tufanye harakati za injili na umisheni.
복음 아닌 걸 자꾸 복음이라고.
Watu wanasema injili mambo ambayo sio injili.
갈라디아 2장에도 보면요. 아니, 사도라고 하는 사람이 교회 방해. 야, 그래도 아무리 우리가 구원받았지만은 유대인의 법 지켜야 돼.
Wagalatia sura ya 2, mtu ambaye ni mtume anasumbua kanisa eti ingawa sisi tumepata wokovu kwa sababu ni lazima tushike sheria za Kiyahudi, anasema hivyo.
누가 그 말했죠?
Nani aliongea haya maneno?
베드로가 했어요.
Petro aliongea haya maneno.
그때 바울이 너무 속이 타가지고 언약 잡고 한 말이 갈라디아 2장 20절입니다.
Wakati ule Paulo anaugua ndani ya moyo wake, anaongea maandiko ya Wagalatia 2:20.
우리의 육신 저주받을 우리는 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었다.
Miili yetu hii ya kulaaniwa imesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani.
이제 우리는 그리스도 안에 사는 것이다.
Kuishi kwetu sasa tunaishi ndani ya Kristo sisi.
거예요.
Alikuwa amegundua.
심지어 바울은 너무 답답해 이 말했잖아요. 네 안에 아주 요새가 있구나, 요새.
Siku Paulo alikereketwa mpaka akasema ndani yako kuna ngome wewe.
그거 없애는 거는 말씀의 능력밖에 없다.
Kwenye kuondoa kitu hicho hakuna kingine, ni neno la Mungu tu.
빨리 여러분 잘 인생 결정을 빨리 잘 하셔야 돼요.
Lazima ninyi mfanye vizuri haraka maamuzi ya maisha yenu.
대부분 사람들은 응답 아닌 걸 응답이라고 생각해요.
Asilimia kubwa ya watu wanakamata vitu ambavyo sio majibu, wanadhani kuwa ni majibu, si ndio?
요셉의 형들은 요셉을 이겼다고 생각하고 응답받았다고 생각했습니다.
Kaka zake na Yusufu walidhani wamemshinda Yusufu, walidhani wamepata majibu mbele ya Yusufu.
응답 아닙니다.
Hayakuwa majibu.
요셉은 이렇게 말했습니다.
Yusufu alisema namna hii.
형님들이 나를 판 것이 아니고 하나님이 나를 먼저 보내셨습니다.
Ninyi hamkuniuza mimi, bali Mungu alinipeleka mimi kwanza.
그게 응답이에요.
Hayo ndio majibu.
진짜 응답이 뭔가를 모르고 그래 기도가 안 되는 거지.
Watu hawajui majibu ni nini, ndio maana hawawezi kumwomba Mungu.
기도해본들 기도 자체가 힘들어.
Hata wakiomba tu maombi yanakuwa magumu.
기도 행복해야 되는데 고통스러워.
Badala ya kuwa na furaha kwenye maombi, maombi yanakuwa na maumivu kwao.
사울 왕이 받은 응답은 응답 아닙니다.
Majibu aliyopata mfalme Sauli haikuwa majibu.
왕자리를 차지하고 누리기 위해서 온갖 인본주의를 다.
Kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kiti cha ufalme alitumia kila aina ya matendo ya ubinadamu.
응답 아닙니다.
Hayo sio majibu.
자꾸 응답 아닌 걸 응답인 줄 알고 있거든요.
Watu wanadhani vitu ambavyo ni majibu, kumbe sio majibu.
그래서 이렇게 말했습니다.
Daudi alisema namna hii,
여호와가 나의 목자시기 때문에 나는 부족한 것이 없습니다.
kwa sababu Bwana yeye ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
그게 응답이에요.
Hayo ndiyo majibu.
아합 왕 응답 아닙니다.
Mfalme Ahabu sio majibu.
오바댜 보세요. 그때 생명 걸고 선지자를 보호한 겁니다.
Mwangalie Obadia wakati ule anahatarisha maisha yake, anawalinda manabii.
우리는 자꾸 미래 아닌 거를 자꾸 미래라고.
Sisi mara kwa mara mambo ambayo hata sio mbele tunazungumzia kama ni mbele yetu.
노예 근성에 빠져 있는데 지금 노예인데 자꾸 미래인 줄 압니다. 아닙니다.
Sasa hivi ni watumwa, wapo kwenye fikra za kitumwa, wanadhani ni mbele, kumbe sio.
이때 하나님께서 모세에게 피제사 드리러 가라.
Wakati ule Mungu anamwambia Musa, nenda ukatoe dhabihu ya damu,
능한 손으로 너와 함께 하겠다.
nami nitakuwa kwa mkono wangu wenye uweza.
그게 미래입니다.
Hiyo ndiyo mbele yenyewe.
지금 애굽에 원망하는 이 광야 사람들은 미래 사람 아니요, 과거 사람이에요.
Watu ambao sema wanalalamika kule Misri na jangwani sio watu wa mbele, ni watu wa mambo ya nyuma, watu wa nyuma hawa.
포로돼 갔어요. 늘 포로 근성으로 있는 거예요. 들어가든 나가든 아무 상관이 없어요.
Walichukuliwa mateka, wakawa na fikra za kimateka, watoke kwenye mateka, wabaki kule, haina maana yoyote.
애굽에 있기 전에도 노예였어요.
Hata kabla ya kuingia Misri walikuwa watumwa hawa.
나와서도 노예입니다.
Hata wametoka ni watumwa bado.
포로돼 가기 전에 이미 포로된 겁니다.
Hata kabla ya kutekwa walikuwa ni mateka.
사단에게 포로돼 있어요.
Walikuwa ni mateka wa shetani.
나와도 포로입니다.
Ni mateka.
그래서 처녀가 잉태하여 아들 낳을 것이니 그 이름이 임마누엘이라고 해라.
Masema bikira atachukua mimba, atazaa mwana, atamwita jina lake Manueli. Kitu hicho.
그러니까 로마에 속국돼 있는데 아직도 속국돼 있어.
Walikuwa wametawaliwa na Rumi, lakini bado walikuwa wametawaliwa, wamekamatwa na mambo ya nyuma.
이때 우리나라 회복됩니까? 물었잖아요.
Wakamwuliza, je, wakati huu unaturejeshea nchi yetu ufalme?
감람산에서
Pale mlima wa Mizeituni.
너희 알 바 아니요.
Akamwambia sio jambo la ninyi kujua.
그 말은 시간표와 네가 알 바가 아니야.
Maana yake nini? Kwenye ratiba hii sio ratiba yenu ninyi kujua.
남아있는 게 먼저 있어요.
Kuna kitu kimebaki kwanza.
오직 성령 충만으로 권능 받아야 돼.
Lazima mpate kwanza nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pekee.
땅 끝까지 증인돼야 돼.
Mwe mashahidi mpaka mwisho wa nchi.
그래서 놀랍게도 40일 동안 기도에 대한 설명을 하나님 나라의 설명을 예수 40일 했는데 그걸 인용한 사람이 딱 한 명이 되게 바울이에요.
Maana kuna mtu mmoja tu ambaye alirejea ufalme wa Mungu ambao Yesu alielezea kwa siku 40 kiuhalisia ni Paulo tu.
자, 간단간단하게 전달하겠습니다.
Nitawajulisha kwa urahisi, kwa ufupi, kwa sababu lazima mfanye mambo haya.
바울 팀은 어떤 기도를 했을까요?
Paulo, timu ya Paulo alifanya maombi gani?
첫째입니다.
Kitu cha kwanza,
이 팀들은 전 교인이 전체가 소통되는 기도를 했어요.
Hii timu na washirika wote walikuwa na maombi yenye mawasiliano.
중요합니다.
Ni muhimu sana.
요셉이 말한 기도 제목을 야곱은 마음에 품었더라.
Maombi listi ya Yusufu baba yake Yakobo aliiweka ndani ya moyo wake.
만약에 부모님과 자식이 기도가 소통된다면 제대로 된 이제 관계입니다. 그거는. 그렇죠?
Kama mzazi na mtoto wanawasiliana kwa maombi, basi haya ni mahusiano ambayo yako sahihi, yako sawa.
목사님과 장로님이 기도가 소통된다면 이제 다 된 거예요. 그건.
Kama mchungaji na mzee wa kanisa wanawasiliana kwa maombi, basi mambo yanakuwa yamekwisha.
부부가 기도가 소통된다면 진짜 그는 잘 맞는 부부예요.
Kama wanandoa wanawasiliana kwa maombi, basi hii ni ndoa sawa, ni ndoa sahihi.
중요합니다.
Ni muhimu sana.
물론 그 아나니아 삽비라처럼 소통되면 안 되지.
Ingawa haifai kuwa na mawasiliano kama ya Anania na Safira.
기도가 소통돼야 돼요.
Lazima muwe na mawasiliano ya kimaombi.
초창기 때 우리 부산에서 뭐 했냐면요. 교회도 없고 아무도 없어, 아무도 없으니까 뭐 지하 그 뭐 35평 그 빌려가 시작을 하는데 너무 그 상황이 안 좋아요.
Kule zamani Busan tulifanya nini? Tulikuwa na mazingira mabovu, kaeneo kadogo, hakuna kitu cha kuweza kufanya. Hali ilikuwa ni ngumu kweli.
그래서 뭘 했는가 하니까 초대교회 바울이 한 거를 했어요.
Kwa tulifanya nini? Kile ambacho alikifanya Paulo kwenye kanisa la kwanza.
이성훈이는 부교에 부탁해서 전 교인을 하루 금식 릴레이 기도를 시켜.
Nikamwomba mchungaji Song Lee wafanye washirika wetu wawe na maombi ya relay ya kupokezana kila siku.
그리고 매일매일 말씀을 주라.
Alafu wape neno la Mungu kila siku.
그래가지고 명단을 공개했다니까요.
Tuliweka majina kwenye notice board.
그 교회 벽에 붙어 있어요, 기도.
Tuliweka ukutani kanisani ili wale wanaomba waweze kuomba.
하루 금식은 건강에도 좋아요.
Ukifunga kwa siku hata kwenye afya yako inakuwa ni nzuri.
계속 한 겁니다. 몇 년을.
Tulifanya kwa miaka kadhaa bila kukoma tukipokezana kuomba.
하나님이 영도에서는 제일 좋은 땅을 주셨어요.
Mungu akatupatia ardhi nzuri kuliko zote kwenye eneo la Yeongdo.
저 일군 사령부 집회를 갔댔는데 그때 본 사람이 모양인데 별 두 개를 들던 장군이 돼가지고 부산 부대에 완 거예요. 사단장으로 완 거예요.
Nilikwenda kwenye conference ya kijeshi nikakutana na mkuu mmoja wa kambi alikuja Busan.
그래서 인사하러 오겠다고 주일날 그렇게 하길래 아이고 반갑다고 보자고 그랬어요.
Alisema anataka kunisalimia Jumapili, nikamwambia sawa tuonane, nikajisikia vizuri kukutana na yeye.
이 장군이 제보고 한 얘기입니다.
Huyu kamanda aliongea na mimi hivi.
이 땅을 어떻게 샀냐 물어보더라고요.
Aliniuliza, umewezaje kununua ardhi hii?
왜요? 물었더니 백두산에서부터 저 부산 끝까지 산 흐르는 줄기가 있다네요.
Nimuuliza kwa nini? Aliniambia kutoka mlima Pektu kule mpaka hapa Busan ni mpangilio tu wa milima, kuna mkondo wa milima.
맥이 맥이.
Na hapa ndio kuna mkondo wa milima hapa.
그게 여기가 끝이라는 거예요.
Na hapa ndio mwisho wa ule mkondo wa milima.
어떻게 하고 샀어요?
Umewezaje kununua eneo hili?
뭘 알아? 그게 모르고 샀지.
Nikamwambia najuaje, nimenunua bila kufahamu kitu hicho.
그만큼 좋다 이 말이에요.
Kwa kiwango hicho alimaanisha hapa ni pazuri.
기도하셔야 돼요.
Tumuombe Mungu.
성경 간단하게 소개해 보겠습니다.
Nitaelezea Biblia kwa urahisi.
로마서 1장 9절입니다.
Warumi 1:9.
하나님이 나의 증인이시다.
Mungu yeye ni shahidi wangu.
내가 너희를 위하여 쉬지 않고 기도한다.
Nawaombea ninyi bila kukoma.
됐죠?
Si ndio?
이런 축복을 누릴 수 있어야 돼요.
Lazima una uwezo wa kufurahia baraka hizi.
기도 수첩이 왜 나온지를 모르십니까?
Hamjui kwa nini prayer journal zimetokea?
저 멀리 있는 가족하고 여러분하고 기도로 통하는 거예요.
Ili muweze kuwasiliana kwa maombi na wanafamilia wenu ambao mmeachana nao ambao wako mbali.
그게 작은 걸로 보이지만은 세계 복음하고 관계 있어요.
Ni kama kitu kidogo lakini kina uhusiano na uinjilishaji wa dunia prayer journal.
고린도전서 1장 4절입니다.
Wakorintho wa kwanza 1:4.
너희를 위하여 항상 하나님께 감사.
Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu.
이게 기도란 말이에요.
Haya ni maombi.
감사가 나와요.
Shukurani inatokea.
오늘 고린도서 1장 11절은 기도로 우리를 도우라. 전도의 문이 열리도록.
Leo tumeona Wakorintho wa kwanza 1:11, Wakorintho wa pili 1:11, mtuombee sisi ili milango ya uinjilisti iweze kufunguka.
빌립보 1장 3절 4절 이런 말 있잖아요.
Wafilipi 1:3-4 anasema,
내가 기도할 때마다 너희를 위해서 기도 항상 감사하고
namshukuru Mungu siku zote kila niwakumbukapo,
간구할 때마다 항상 기쁨으로 간구한다.
kila niombapo ninaomba kwa moyo wa furaha.
자, 이 정도면 대단하죠.
Ukifikia hapa tayari ni hodari.
내가 여러분의 기도하는데 너무 감사하고 너무 기뻐.
Nikiombea ninyi nakuwa na shukrani, nakuwa na furaha.
여러분이 장로님에서 기도하는데 그 장로님 기도하면 너무 감사하고 행복해.
Mzee wa kanisa akikuombea na ukimwombea unaomba kwa furaha, kwa shukrani.
물론 구원받은 자의 눈은 그럴 수밖에 없겠지만 이게 기도 소통이에요.
Kwa macho ya aliyepata wokovu hana budi bali kwa hivyo, lakini haya ndio mawasiliano ya maombi.
골로새 1장 3절에 이렇게 말했어요.
Wakolosai 1:3 anasema hivi:
기도할 때마다 항상 감사해요.
Tumshukuru Mungu kila tuwakumbukapo.
데살로니가전서 1장 2절에 이렇게 기록되어 있어요.
Wathesalonike wa kwanza 1:2,
기도할 때마다 너희를 기억해요.
tunawakumbuka ninyi kila tunapoomba.
여러분 기억나는 사람과 안 나는 사람도 어떡합니까? 그렇죠?
Kuna mtu unamkumbuka, kuna mtu haumkumbuki, utafanyaje unapoomba? Hakuna namna.
생각하면 이 갈리는 사람이 있다니까.
Kuna mtu unamkumbuka, unashukuru Mungu, na mwingine ukimkumbuka unasaga meno, utafanyaje?
기억 안 난다니까. 어떤 사람 기도 부탁해도.
Kuna mtu hata akisema umuombee humkumbuki.
기도 부탁했는데도 없는데 항상 나는 사람.
Kuna mwingine ingawa hajasema umuombee, lakini unamkumbuka.
진짜 나 몇몇 장로님들이 있거든요. 기억 안 하나? 기도할 때마다 생각.
Kuna wapo wazee wa kanisa kadhaa ambao kila wakati wa kuomba na wakumbuka.
그러니까 결국은 영적으로 소통이 되는 거지.
Ndio maana tunapata hitimisho la mawasiliano ya kimaombi. Hichi ni kitu cha muhimu.
바울은 기도 릴레이를 했다는 사실.
Paulo alikuwa na maombi yenye relay, maombi ya kuunganika.
우리가 한번 잘 생각할 필요 있습니다.
Nahitaji kuangalia kwa makini kitu hichi.
장로님들이나 모든 사람들이 원네스에서 기도 응답 진짜 받으려면 뭐를 소통해야 되겠냐?
Ili wazee wa kanisa, ili muweze kuwa na maombi ya pamoja, mnapaswa kuwasiliana kwenye kitu gani?
두 번째입니다.
Kitu cha pili,
창조의 빛을 누리는 캠프 기도를 한 거예요.
Maombi ya kambi ya kufurahia nuru ya uumbaji.
놓치면 안 돼요.
Msipoteze kitu hichi.
여러분 가는 모든 곳에는 캠프 장소요.
Kila unapokwenda ni kambi, Ni eneo la kambi, ni eneo la kuangaza nuru kila mnapokwenda.
빛이 비치는 곳. 그래서 사도행전 13장 1절 4절 보면 성령의 인도가 완벽하게 보일 때까지 기도한 거예요.
Naona Matendo 13:1 mpaka 4 waliomba mpaka kupata uongozi wa Roho Mtakatifu ambao ni kamilifu.
이게 우리가 두 번째라는 키입니다. 생각을 많이 한 게 아니고 성령께서 완전히 인도할 때까지 금식하면서 기다린 거예요.
Huu ni ufunguo wa sisi kufahamu, hakuwaza. Lazima sisi tuombe mpaka tutapata uongozi wa Roho Mtakatifu.
자, 하나님은 마게도냐로 가야 되니까 막았어. 그런데 바울 팀들이 그날 밤에 하나님 앞에 계속 기도한 거예요.
Walipaswa kwenda Makedonia, lakini Mungu ule usiku akafunga ule mlango, wakaomba ule usiku maombi ya kutosha.
환상 중에 시대 바꾸는 일 벌어지잖아요. 마게도냐로.
Katikati ya kuomba kwenye maono wanaelekezwa kwenda Makedonia.
근데 로마로 가기 전에 두란노부터 갔잖아요.
Lakini kabla ya kwenda Rumi wanapita Tirano.
두란노 가기 전에 뭐였죠?
Kabla ya kwenda Tirano walifanya nini?
완전히 마가다락방 있는 기도 그대로를 체험합니다.
Walipata uzoefu wa orofani kwa Marko kama ulivyo maombi.
그게 기도입니다.
Hayo ndiyo maombi.
그걸 보면 뭐냐?
Kitu tunasemaje?
캠프 기도.
Maombi ya kambi.
아까 그는 소통하는 기도.
Hapa tumejifunza maombi ya kuwasiliana.
캠프가 중요하잖아요. 창조의 빛이 비치는 거예요.
Kambi ni ya muhimu, nuru ya uumbaji inatokea.
그러면 세 번째 게 따라와요.
Cha tatu kinafuata hapa.
현장을 변화시키는 치유 기도가 나오기 시작해요.
Maombi ya uponyaji ya kubadilisha shamba la Bwana yanatokea hapa.
13장에 완전 무속인 흑암 문화를 꺾어.
Sura 13 wanamfunga kabisa mchawi, utamaduni wa kichawi unafungwa kabisa, unakamatwa.
귀신 들린 자 다른 걸로 못 고칩니다. 귀신 들린 자를 고쳐.
Aliyeingiwa na pepo hawezi kutibiwa na nyingine, wakaweza kumponya aliyeingiwa na pepo.
의사 누가가 볼 때 기가 차죠. 불치병자를 고쳐.
Daktari Luka alipoangalia hakuelewa huyu mgonjwa wa pepo aliweza kuponywa.
치유기도.
Maombi ya uponyaji.
꼭 참고해야 됩니다.
Lazima mrejee kitu hichi.
네 번째 게 중요합니다.
Cha nne ni cha muhimu.
로마서 16장 사람들입니다.
Watu wa Warumi sura ya 16.
세계 복음화할, 세계를 소통할 경제 기도입니다.
Maombi ya uchumi ya kufanya uinjilishaji wa dunia na kwa ajili ya uinjilishaji wa dunia.
어떤 사람은 보호자로, 어떤 사람은 동역자로, 어떤 사람은 식주인으로.
Kuna mwingine ni mlinzi, kuna mwingine ni mtendakazi, kuna mwingine ni mhudumiaji wa chakula.
붙어서 뭐 했냐?
Walifanya nini hawa?
세 가지 경제 회복하는 빛의 경제, 렘넌트 경제, 저 선교 경제 회복하는 기도의 비밀팀들이었다.
Hawa walikuwa ni timu ya siri ya maombi ya siri ya kurejesha uchumi wa Remnant, uchumi wa nuru na uchumi wa umisheni.
그래서 이 사람들 앞에 사단이 무릎 꿇어버렸어요.
Ndio maana mbele ya hawa watu shetani alipiga magoti, si ndio?
로마 16장에 나옵니다.
Watu wa Warumi 16 wanatokea.
그리고 뭡니까?
Alafu kitu gani?
로마서 16장 25절 27절에 숨겨두었던 걸 하나님이 주십니다.
Mungu anawapatia hawa aliositirisha Warumi 16 25 mpaka 27.
여러분 하는 헌금이 지금 어떻게 하시는지 모르겠는데요. 여러분 산업과 교회 경제 축복 오도록 진짜 기도하시면서 해야 돼요.
Mimi sasa hivi sijui sadaka mnazotoa mnatoaje, lakini kwa ajili ya kupata baraka kwenye biashara zenu na kanisa lazima kweli muombe Mungu.
조그마한 교회에서 헌금을 해가지고 그것도 완전히 망해 있는 한국에 그것도 우리 부산에 교회 세운 거예요.
Kwenye kanisa kadogo walitoa sadaka, alafu wakaja kujenga kanisa kwenye eneo ambalo kanisa limekaribia kuanguka huku Korea, huku Busan.
그래놓고는 선교사 가족을 보낸 거예요.
Alafu wakamleta familia ya missionary huku.
그 사람이 맥켄지 선교사.
Huyu anaitwa Missionary Mackenzie.
그 사람이 오기 전에 그 사람이 그때 바누아투에 선교사로 가거든요.
Kabla ya kuja hapa alifanya umisheni wake kule Vanuatu.
그리고 병이 들어가지고 못 있으니까 좀 치료받고 또 한국으로 온 거예요.
Alikutwa na magonjwa kwa sababu hakuweza akapata uponyaji, akaja Korea mara baada ya hapo.
한국 왔을 때도 그렇게 사역을 못했어요.
Hata alipokuja Korea alishindwa kufanya huduma yake vizuri.
우리 같으면 어떡합니까? 못하면 못하는 거지.
Ingekuwa sisi tungefanyaje? Kama nimeshindwa si nimeshindwa, basi ningeishia hapo.
딸 둘이 그 자녀들이 아버지 대신 와서 했어요.
Lakini watoto wake wawili, mabinti zake wawili wakaja kufanya ile kazi badala ya baba yao.
그런데 거기서 제가 복음을 들었잖아요.
Lakini mimi huko nilipokea Injili.
지금 그 맥켄지 선교사가 있는 나라 호주에 제가 복음 전하러 가잖아요.
Nchi ambayo aliishi Mackenzie ni wa Australia, na kwenda nawaelezea Injili wa Australia.
그분이 못하고 왔던 바누아투 선교하고 있잖아요.
Sasa hivi tunafanya umisheni wa Vanuatu ambapo hawa walishindwa kuufanya sasa.
여러분이 헌금하는 것은 그냥 헌금이 아닙니다.
Jamani, sadaka zenu mnazotoa sio sadaka za kawaida.
빛의 경제예요.
Ni uchumi wa nuru.
나중에 그거 가지고 여러분이 산업이 살아나면 그게 선교 경제가 되는 거예요.
Kule mbele biashara zenu zikipona na kuwa hai, unakuwa ni uchumi wa umisheni huo.
여러분 교회 헌금을 했을 뿐인데 그게 앞으로 후대 살리는 렘넌트 경제가 된다는 거예요.
Mmetoa tu sadaka kawaida, lakini zinakuwa sadaka za kuokoa kizazi cha mbele kule, sadaka za uchumi wa remnant.
기억해.
Lazima mkumbuke.
저는 몇 번 얘기했잖아요. 내가 하도 그때는 이해면 지금 생각할수록 이해가 돼요.
Nilishaongea mara kadhaa zamani siku, lakini sasa hivi naweza kuelewa.
직장에서 일을 하는 우리 어머니가 버는 돈이 많겠습니까?
Pesa ambazo mama yangu alizifanyia kazi kazini kwake zingekuwa nyingi.
월급을 받아온 날 저녁에 우리가 보면 항상 하는 게 있어요.
Siku ya kupata mshahara wake alikuwa anafanya kitu kile kile wakati wa usiku mama.
봉투에 이러고 다 떼요. 11조.
Anachukua bahasha zake pale, fungu la 10 anaweka pembeni.
뭐가 그래 감사한지 감사한 거.
Sijui ana shukrani gani, sadaka ya shukrani anaweka.
그때 또 주정헌금이라 해서 매주 주정헌금.
Kulikuwa na sadaka Jumapili pale, alikuwa anatoa pale.
그 남는 게 얼마 안 돼.
Kinachobaki hamna.
그걸 사는 거예요.
Kwa alikuwa anaishi mama kwa hicho.
나는 그때 믿음이 없어가지고 뭐 저렇게까지 하나?
Mimi nilikuwa sina imani, nikawa najiuliza anafanyaje mpaka mambo hayo.
그리고 아예 나는 어릴 때 우리 어머니가 용돈 달라 소리를 안 했어. 왜냐? 우리 어머니 어려운지 아니까.
Nilipokuwa mdogo sikuwahi kumwomba mama pesa ya matumizi, sababu nilikuwa najua ana mazingira magumu.
근데요. 그런 식으로 60년, 70년이 지나서
Lakini kwa namna hiyo miaka 60 70 ikapita.
하나님은 몇 가지 기적을 이루셨습니다.
Mungu akafanya miujiza kadhaa.
우리 가족들이 단 한 번도 아픈 적이 없었어요.
Wanafamilia wetu hawakuwahi kuugua hata mara moja. Ni muujiza huu.
아프면 우리는 죽어요.
Kwa nini tungeugua tungekufa?
우리 집에 돈을 달라고 온 사람은 신문 넣는 사람 외에는 없어요.
Hakukuwa na mtu ambaye anakuja kuomba pesa kwetu zaidi ya wale waleta magazeti. Jambo kama ile halikuwahi kutokea mtu kuja kuomba pesa kwetu.
하나님은 다른 사람이 시기할 만큼요, 저에게 부흥과 경제 축복을 주셨어요.
Lakini Mungu amenibariki mimi kwa baraka za uchumi na uamsho mpaka watu wengine wanaweza kunionea wivu.
그 한 명의 기도와 헌신이 그렇다.
Maombi ya yule mtu mmoja ya kujitoa.
어느 날 저는 깨달았어요.
Siku moja mimi niligundua
하나님께 이 드린 이것이 빛의 경제요. 세계 살리는 거다.
kumbe kumtolea mimi Mungu ni uchumi wa nuru, ni kuokoa huu ulimwengu.
그때부터 제가 진짜 기쁨으로 헌금하기 시작했어요.
Kuanzia wakati ule nikaanza kutoa sadaka kwa moyo wa shukurani.
왜 보고 들어보니까 뭐 모든 그 교회들 다 그런가 봐. 요새 좀 예산이 뭐 부족하면 속으로 말도 안 된다.
Nimeangalia ripoti, makanisa mengi yanasema bajeti zao haziko sawa, wanaongea maneno ambayo hayazungumziki.
기도하세요.
Mwombeni Mungu
로마서 16장 사람들의 축복을 받아야 돼요.
ili mpate baraka za watu wa Warumi sura ya 16.
성경 경제 기도해야 돼요.
Muombe maombi ya uchumi.
그래서 저는 그 소리 듣고 헌금 두 배로 합니다.
Mara baada ya kusikia yale maneno natoa sadaka mara mbili sasa.
다른 사람 하든지 말든지.
Wengine wanatoa, wasitoe, mimi sijui.
기도하셔야 됩니다.
Mwombeni Mungu.
이 초대교회 바울 팀들은 어떤 사람은 모든 전도자를 도우고도 남았어요.
Timu ya Paulo ya kanisa la kwanza waliwasaidia wainjilisti wote na pesa bado zikabaki.
이게 300% 축복입니다.
Hizi ni baraka za 300%.
브리스가 부부는 평생을 바울을 미루고 난데도 큰 재벌이 됐어요.
Ingawa Priscilla na Akila walimsaidia Paulo maisha yote, walikuwa matajiri wakubwa bado pamoja na kufanya hivyo.
경제 기도해야 됩니다. 빛의 경제.
Lazima tuombe maombi ya uchumi, uchumi wa nuru.
마지막 다섯 번째입니다.
Kitu cha tano cha mwisho.
정말로 내 생에 가장 중요한 걸 놓고
Kwa kuwa kitu cha muhimu zaidi kwenye maisha yangu,
보좌의 기도입니다.
maombi ya kiti cha enzi cha Mungu.
내가 셋째 하늘까지 갔다.
Nilikwenda mimi mpaka mbingu ya tatu.
몸 안에서인지 밖에서인지 모르겠다.
Sikujua niko ndani ya mwili au nje ya mwili huu.
이거는 바울이 하나님 앞에 생을 놓고 보좌의 기도를 드린 겁니다.
Paulo alitoa uzima wake akaomba maombi haya mbele za Mungu.
그래서 12장 고린도후서 12장 4절에 이런 말 했잖아요.
Wakorinto wa pili 12:4 inasema,
내가 낙원으로 이끌려가서 말할 수 없는 것을 하나님 내게 보여주셨어요.
Mungu alinichukua peponi akanionyesha mambo ambayo hayazungumziki, hayatamkiki.
그러면서 이런 말을 했어요.
Alafu anasema hivi,
나는 자랑할 것이 이제 하나 있다.
lakini mimi nina kitu kimoja cha kujivunia, cha kujisifu.
약한 것을 자랑한다.
Najivunia udhaifu wangu.
왜냐?
Kwa nini?
내가 약해졌을 때 하나님이 나에게 강하게 역사하시기 때문에.
Kwa sababu gani? Napokuwa dhaifu, Mungu anafanya kazi kwa nguvu sana wakati ule.
이게 바울이 누린 다섯 가지 기도.
Haya ni maombi matano ambayo Paulo aliyafurahia.
우리 참고할 필요 있습니다.
Tuna sababu ya kuyarejea haya.
제가 볼 때는 없어서는 안 된다고 봐요.
Mimi nadhani lazima yawepo kwetu, hayapasi kutokuwepo.
여러분이 기도와 말씀이 안 통한다. 그 말이 한 교인이지 남남이에요.
Msipowasiliana kwa maombi na kwa neno la Mungu ni kama kanisa moja, lakini ni watu tofauti nyie.
부부가 대화가 안 된다. 말이 부부지. 힘들어요.
Kama wanandoa hawasiliani kwa maneno, ni kwa maneno tu wanandoa, lakini kiuhalisia sio wanandoa hawa kama hawasiliani.
장로님이 당에 모여가지고 기도가 통하고 말씀이 통해야 돼요.
Wazee lazima mkusanyike kwenye sesheni zenu muweze kuwasiliana kwa neno la Mungu na kwa maombi.
그래야 빛을 발하는 캠프 기도가 돼요.
Kwa hiyo maombi ya kambi ya kuangaza nuru yanaweza kutokea kwenu wakati ule.
말이 다섯 개지 한 개 한 개.
Ni kama vitu vitano, lakini ni kitu kimoja tu hichi.
그래야 현장 살리는 치유 기도가 나오는
Kuna hiyo maombi ya uponyaji kwa shamba la Bwana yanatokea wakati ule.
그래야 세계 복음화 할 만한 경제 기도가 나옵니다.
Tuna maombi ya uchumi ya kuokoa ulimwengu yanaweza kutokea baada ya hapo.
이거 아닙니다. 마지막 우리 인생이 중요한 건 나올 때 뭡니까? 보좌에 직접 누리는 기도가 나와요.
Mbali na hapo, maombi ya moja kwa moja kufurahia kiti cha enzi cha Mungu yanatokea wakati ule.
결론 맺겠습니다.
Tatoa hitimisho.
기도의 완성은 없지만 완성이라면 모르겠습니다.
Ingawa hakuna ukamilifu wa maombi, lakini tuongelee ukamilifu wa maombi.
24입니다.
Masaa 24.
뭐 24입니까?
Masaa 24 kivipi?
언제 해야 되느냐? 필요 없습니다. 24.
Wakati gani niombe? Hapana, masaa 24.
언제 합니까? 지금.
Wakati gani? Sasa hivi.
어디서? 여기서.
Wapi? Hapa.
뭘요?
Kwa kitu gani?
눈에 보이는 거.
Kwa yale ambayo unayaona, kwa unayosikia.
들리는 거. 기도하는 겁니다.
Kuomba tu kwa hayo yote.
언제 24?
Wakati gani? Masaa 24.
그러면 이게 어느 날 25로 바뀌어.
Siku moja haya yanakuwa masaa 24.
어느 날 영원한 작품이 나와요.
Siku moja masterpiece milele inatokea.
렘넌트 일곱이다 그랬죠.
Remnant saba wote walikuwa hivi.
종으로 잡혀간 요셉은 정시기도 할 수 없습니다.
Yusufu aliyekamatwa utumwani asingeweza kuomba maombi ya kupanga saa.
그 자리에서 기도한 거예요.
Aliomba pale pale alipokuwa.
도망다니는 다윗이 기도 장소 정할 수 없어. 그러면 죽어요. 다니면서 기도해요.
Daudi ambaye alikuwa anakimbia hakuweza kuamua sehemu ya kuomba, akifanya hivyo anakufa. Aliomba popote pale alipokuwa.
에베소 6장에 이렇게 기록하고 있어요.
Waefeso sura ya 6 imerekodi namna hii.
사탄의 궤계를 이기기 위하여 무장하고 난 뒤에 무시로 성령 안에서 기도해라.
Ombeni kila saa ndani ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuzishinda hila za shetani.
지금도
Hata sasa
이게 쌓이면 굉장해집니다.
Haya yakijipanga inakuwa jambo kubwa sana.
만약에 여러분 오늘 하루만 모든 생각을 모든 걸 기도를 한번 바꿔.
Kwa mfano, fikiria leo siku nzima ubadilishe mawazo yako yote kuwa maombi.
막 필요하다 옆에 사람 없다면 말을 한번 해보세요.
Kama inahitajika, kama hakuna mtu pembeni yako, jaribu kuomba kwa sauti.
양심을 가지고 하나님께 물어보면요, 굉장히 답이 나옵니다.
Ukimuuliza Mungu kwa moyo wa dhati unapata majibu kweli.
어떨 때는요, 소리내서 기도하세요.
Kuna wakati fulani omba kwa kupaza sauti, matokeo yake ni makubwa sana.
굉장히 효과 큽니다. 뇌와 영혼, 몸에 영향 줍니다.
Inaleta uathiri kwenye ubongo wa mtu, roho na hata mwili wake, maombi haya.
그 남 때문에 그러는 거지 막 소리 부르지 기도할 때는 이 굉장한 효과가 있어요.
Kwa sababu ya watu wengine, maombi ya kupaza sauti ya kuitia yanakuwa na matokeo makubwa.
너는 내게 부르짖으라.
Alisema niite.
그래서 산기도한 거예요.
Ndio maana wengine wanaenda kuomba milimani.
어떤 사람이 병 들어가 죽게 됐는데 막 산에서 정말로 이 부르짖어 통곡하면서 기도해야 돼.
Kuna mtu alikuwa kwenye hali ya kufa akaenda mlimani akaomba maombi ya kuitia, ya kuomboleza akaomba.
그걸 하다 보니 어떤 힘이 생기느냐면 기도할 게 아니다.
Ukiomba hivyo unapata nguvu gani? Ukiomba namna hiyo unapata nguvu gani? Unagundua kwamba haya sio maombi, sio sahihi.
소리 막 감사 찬양하면서 기도.
Akaanza kuomba kwa shukurani na sifa pale mlimani sasa.
역사 일어났어요 진짜.
Kazi za Mungu kweli zikatokea.
지금 모르겠는데 옛날에 그 무척산 기도회라고 있잖아요. 거긴요. 원장님이 정신질환자 못 고치는 어떻게 고치느냐. 하루 종일 기도와 찬송.
Sasa hivi sijui, lakini kwenye mlima wa Muche kwa kuna mtu ambaye anawaponya watu kwenye yale maombi kwa njia ya sifa na maombi tu.
이 붙어있던 악신이 막 질리가 도망가 보는 거냐.
Na yale mapepo yalikuwa yanaondoka menyewe tu.
괜찮습니다.
Hakuna shida.
그래서 여러분 철야기도 할 때는 소리 내서 기도하고.
Hata kwenye maombi yenu ya mikesha pazeni sauti. Mkiwa mnafahamu maana jambo linakuwa kubwa sana unapoomba kwa kupaza sauti.
오늘 기도 새롭게 시작하는 새 인생이 시작되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Habari kwenye jina la Yesu Kristo, mwanze maisha mapya, kuanza maombi kwa upya. Tuombe.
하나님 우리에게 새로운 부흥 응답이 시작되게 하시고
Ruhusu Mungu amsho mpya na maombi mapya kwetu yatokee.
기도에 새로운 소통이 시작되게 하시고
Ruhusu Mungu mawasiliano mapya ya maombi kwetu yatokee.
캠프가 되게 하시고 현장 살리는 기도가 되게 하시고
Ruhusu Mungu tuwe na kambi. Ruhusu Mungu tuwe na maombi kwa kuokoa shamba la Bwana.
경제 살리는 기도가 되게 하시고
Ruhusu Mungu tuwe na maombi ya kuokoa uchumi.
미래 살리는 영원한 기도가 되게 해주시고
Ruhusu Mungu tuwe na maombi ya milele ya kuokoa hiyo mbele inayokuja.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.